Asante sana Nicholas Kilaza kwa mkusanyiko huu wa habari za michezo na burudani. Mtazamaji, na sasa naelekea moja kwa moja katika kipengele pendwa kabisa cha leo kwa furaha zaidi. Je, tumekuandalia nini? Watu wanasema ya kwamba watoto wakati mwingine wanaigiza kulia. Utakuta mtoto analia, kumbe anakuigizia tu ili uweze kumbeba. Hebu angalia hiki hapa, utaelewa hasa nini namaanisha juu ya watoto hawa katika kuigiza kile ambacho wanakitaka kukifanya. Hebu angalia hiki kilio.
What's your deal? You're not even crying. There's no tears in your eyes, nothing. What is that? What?
Kwa kweli hiki kilio ni cha namna yake ya kipekee. Kwa kweli ukikiangalia unaweza ukacheka mpaka ukavunjika mbavu. Mtazamaji, kwa kipengele hicho cha leo kwa furaha zaidi ndio kinatamatisha habari hii kwa siku ya leo, lakini kabla ya yote tuangazie tena muktasari wake. Katika habari za afya, serikali yajipanga vema kutoa elimu kwa watoto wenye uhitaji maalum. Na katika habari nyinginezo, IGP Sirro amesema hali ya usalama nchini ni shwari. Na katika habari za kimataifa, wa Yemen waandamana kuiunga mkono serikali ya Syria. Na katika habari za michezo na burudani, Azam FC kuanza kambi kesho kuvaana na Mtibwa Sugar Aprili 28. Naam, kwa muhtasari huo ndio tunatamatisha habari hii kwa siku ya leo. Ulikuwa nami msomaji wako Ahmed Mnete, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Tabibu TV kwa afya bora na furaha zaidi. Alamsiki.